Jina langu ni Mwangaza Matotola, mimi ni mkurugenzi wa kitengo cha huduma kwa wateja Tigo. Na wiki hii ni wiki ya huduma kwa wateja ambayo tunaisherekea pamoja na ulimwenguni kote. Na sisi kama Tigo wiki hii tumeamua kuizindua katika jiji hili la Iringa kuonyesha jinsi thamani tuliyokuwa tunaipata kutoka kwa wateja wetu. Wateja wetu kwetu sisi ni muhimu sana, wateja wetu kwetu ni nguzo kubwa sana katika kampuni yetu ya Tigo. Na wiki hii, ndani ya wiki hii tunasherekea, ni maadhimisho ndio ni hapa Iringa, lakini nchini Tanzania kote tuna sherehe na shamra shamra ambazo zinaendelea. Na kimoja ambacho tunaweza tukakipenda kukisema kwa wateja wetu ni kwamba tunawashukuru sana kwa kuendelea kutuamini, lakini na kuendelea kututhamini kama watoa huduma kwenu kwa kuendelea kutumia huduma zetu. Huduma za Tigo zinaendelea kuboreshwa kila itopo leo, tunaendelea kuboresha hata huduma zetu za kimtandao tunaendelea kuziboresha Tanzania nzima. Kwa tunaomba muendelee kuwa pamoja na sisi, lakini kipekee pia kuendelea kuwashukuru sana watoa huduma wetu ambao wameendelea kutoa huduma kwa wateja wetu. Tunawatoa huduma takriban 1000 nchi nzima Tanzania. Tuna maduka na vituo vya wateja ambavyo viko takriban 200 na kituo kikubwa kimoja kikubwa kabisa ambacho ni namba 100. Tunapokea wateja wetu kwa masaa 24. Kwa hiyo tupende kuwaambia wateja wetu karibuni sana katika vituo vyetu vya kutoa huduma, lakini msisite pia kupiga namba 100 kwa kuendelea kutupatia changamoto, lakini pia kutuendelea kutupatia mrejesho wa jinsi huduma zetu zinavyozidi kwenda. Kitu kikubwa ambacho napenda sana kukisema ndani ya wiki hii ni kwamba Tigo tumejizatiti kuendelea kuboresha huduma zetu, maana huduma za kupokea simu na kupiga simu, lakini huduma pia za kuendelea kutoa huduma nyingi kama mnavyoona kwamba tunafanya maboresho ya mitandao yetu. Tunaingia kwenye mitandao ya 4G ambayo ni inakupa mteja wigo mkubwa sana kuendelea kutumia huduma popote pale ulipo, lakini katika ueneo ambao ni mkubwa. Kwa hiyo asanteni sana, tunawashukuru sana wateja wetu na tunaomba muendelee kupata huduma zetu bora.
Abbas Abdulrahman ni mkurugenzi wa Tigo kutoka Nyanda za Juu Kusini. Nyanda za Juu Kusini kwetu sisi kama kanda inahusisha mikoa saba kiserikali: mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Njombe, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Songwe, Rukwa pamoja na Katavi. Lakini kibiashara tumeigawanya hiyo mikoa na tuna mikoa ya kibiashara 13 ikiwa inatengeneza Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo leo tukiwa hapa tunafanya ufunguzi rasmi wa wiki hii ya huduma kwa wateja, na ni heshima kubwa kwetu sisi kama kanda ya Kusini kupata fursa hii ya kuwa ndio mkoa rasmi ambao tumefanya uzinduzi wa wiki hii, mkoa wa Iringa. Mwaka jana tuliweza kufunga wiki ya huduma kwa wateja mkoani Mbeya. Kwa ni mara ya pili tunapata fursa kuwa na kipaumbele kwenye wiki hii ya huduma kwa wateja, na kwetu hii ni faraja na inaonyesha ni jinsi gani tunazingatia yale ambayo tunapaswa kuyafanya kutoka kwenye taratibu zetu za kiuendeshaji, lakini vile vile kutoka kwenye miongozo ya kiserikali, namna ambavyo tunatakiwa tutoe huduma, bidhaa pamoja na kuboresha huduma zetu kwa wateja kila siku. Viko vingi ambavyo mteja wa Tigo anaweza akajivunia ukilinganisha na mteja wa mitandao mingine, lakini kubwa zaidi kwetu sisi, mteja ndiyo kipaumbele. Mteja ndiye bosi, mteja ndiyo mtu wa kwanza. Kwa hiyo hatuangalii tu gharama na faida za uendeshaji wa biashara, lakini tunaangalia namna ambavyo wateja wanaweza wakapata huduma zetu wakiwa na furaha, wanaweza wakapata huduma zetu na bidhaa zetu kwa kiwango ambacho kinakidhi na kinastahiki ile pesa yao. Kwa hiyo mteja anachokitoa tunategemea aweze kukipata hicho hicho, lakini kubwa zaidi huwa hatuishii kwa wateja wetu kwenye kununua au kuwapa bidhaa. Tunafanya follow up ya mteja ili kuweza kupata mapokeo ya mteja, anaonaje bidhaa zetu, anaonaje huduma zetu, ili tuweze kufanya maboresho, na ndio maana utaona kila kukicha idadi ya wateja wetu wanaongezeka. Tuna jumla ya wateja zaidi ya 2,300,000 sasa hivi kwa kanda hii tu ya Nyanda za Juu Kusini, na hili ni ongezeko kubwa sana la wateja ukilinganisha na miaka kadhaa iliyopita. Hii inaonyesha ni jinsi gani tunawafikia wateja na tunawapa kile kitu ambacho kinahitaji kwa kuangalia taratibu zetu, lakini kubwa zaidi kama nilivyosema, kwa kutazama miongozo ya serikali tukiwa tunasimamiwa zaidi na chombo cha serikali TCRA katika kutoa huduma zetu. Pamoja na vyote tunavyovifanya, hatuwezi kuacha teknolojia ikatuacha. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe maboresho ya huduma zetu, mitandao yetu, mitambo yetu, lakini vile vile Uelewa na uwezo wa kutoa huduma wa wafanyakazi wetu unaendana na spidi hiyo. Kwa hiyo dunia inakoelekea sasa hivi, nchi nyingi duniani tayari wameshafika kwenye 5G kwa maana ya aina ya teknolojia ya mtandao, na iko baadhi ya mikoa ambayo tayari tumeshaweka huduma hii ya 5G, lakini kama tunavyofahamu 5G inatakiwa pia iendane na aina za vifaa ambavyo tunatumia kama simu. Kwa hiyo 4G pia bado ni spidi kubwa sana kwa Afrika. Kuna nchi nyingi sana bado hazijafika katika teknolojia hiyo. Kwa hiyo Tigo tuna mpango ambao tayari umeshathibitishwa na umeshaanza kufanyiwa kazi wa kuhakikisha minara yetu yote inapelekwa katika uwezo wa 4G na 5G baadhi ya maeneo, tukiwa tumeshafanya hili zoezi tayari katika mikoa ya Dar es Salaam, mikoa ya Zanzibar kote, mikoa ya kanda ya Ziwa kote na kanda ya Kusini tumeshaanza na baadhi ya maeneo, baadhi ya minara mkoa wa Mbeya, lakini hata hapa Iringa, hapa tu Sunset tulipo, ni wiki iliyopita tu mnara wetu tumeuboresha kwenda kwenye huduma ya 4G. Kwa hiyo ifikapo mwisho wa mwaka huu, mwaka 2023 ama robo ya kwanza ya mwaka 2024, mitandao yetu, minara yetu yote nchi nzima itakuwa imeshaenda katika hatua ya 4G, ikiwa sasa hivi tumeshavuka lengo kwa zaidi ya asilimia 50. Kwa lengo ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma iliyo bora, kwa sababu mawasiliano sasa hivi sio tu basic need, ni utility, ni kitu cha lazima mtu kuwa nacho. Na ukizungumzia hivyo, sasa hivi mtu akiwa na simu yake anaweza akafanya kila kitu, akapata taarifa kujua nini kinaendelea, akapata taarifa za hali ya hewa na kila kitu. Kwa wananchi wanahitaji huduma iliyo bora, na huduma iliyo bora ni kuwapatia network ambayo ina spidi zaidi ya 4G.